Bangi ya zua tafalani yaleta gumzo bungeni Dodoma. Tumekuja kuona kitu mmea ambao unafahamika kwa jina kama marijuana sativa indica umekuja kuzua sana gumzo kwenye bunge la Dodoma. Kama tunavyojua bunge linaendelea Dodoma, lakini kitu ambacho kinakuja kutendi ni kuhusiana na swala la bangi iruhusiwe Tanzania. Japokuwa nchini Tanzania swala la bangi bado halijawekwa wazi kwamba limeruhusiwa wala hamna mtu ambaye amepitisha kwamba bangi imeruhusiwa. Ni kitu ambacho bungeni kimekuja kuongelewa sana, kusema kwamba wawekezaji wawili wa bangi wamejitokeza, wanataka wafanye kilimo cha bangi, na ni kitu kinachoendelea sasa kwamba yani bangi inatumika kwenye mambo mengi. Imegundulika bangi ni kitu ambacho kinatumika kuchuja dawa, yani ina asili ya kuwa na dawa ndani yake. Kwa madawa mengi yanayotokana na hospitalini yanatokana na bangi. Ukija kucheki bangi ilikatazwaga miaka ya 40 na wazungu, lakini hawa wazungu saizi wamekuja kuipitisha bangi. Nchi jirani kama Zimbabwe wanatumia bangi saizi, imehalalishwa kabisa, kama Rwanda, yani nchi kadha wa kadha zimehalalishwa kwa sababu imeonekana ni malighafi ambayo inaingiza faida kubwa na imepanda gharama saizi kidunia. Yani ukiongelea marijuana au majani ni kitu ambacho kimepanda sana gharama katika soko la dunia. Kwa mbunge mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Mbunge Kishimba amesimama bungeni na kuongea kwamba ili swala la bangi basi liruhusiwe kwa sababu ameona kwamba lina manufaa, vijenge viwanda. Usisahau kusubscribe chini ya video hii pia na kuturn on notification kinachojiri bungeni.